Hiyo kwa sasa tukiangazia masuala ya mifugo ni kwamba wafugaji wadogo wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti ya Nyandarua wanaotegemea punda kama njia ya kusafirisha maziwa katika maeneo ya changamoto za usafiri wanakabiliwa na hatari ya kutoendelea na ufugaji. Ongezeko la wizi na uchinjaji haramu wa punda linawaathiri wafugaji hawa. Baadhi yao wanakabiliana na hasara kubwa na wengine kulazimika kuacha ufugaji huu. Laban Muhinda anatuarifu mengi zaidi.
Katika kaunti ya Nyandarua, wafugaji wadogo wa ng'ombe wa maziwa wanategemea punda kama njia kuu ya kusafirisha maziwa sokoni na kubeba vyakula vya mifugo na mazao kutoka shambani.
Mwenye ana punda na mwenye ana lori sioni tofauti.
Ezekiel Kang'ethi ambaye ni mmiliki wa punda na Ruth Wanjiru Mwangi ambaye ni mmoja wa wakulima katika wadi ya Rurii wanasema kwamba kutumia punda kwa usafiri ni nafuu, kwani kuna wagharimu shilingi 150 kila mwezi ikilinganishwa na pikipiki ambayo inaweza kugharimu hadi shilingi 500 kwa siku.
Sasa mimi najikamulia maziwa na juu kuko na punda inapita hapa ya Ezekiel, naona kumpatia maziwa ndio nzuri juu anatulipisha per month 150 na mimi nikupeleka huko ni 500 per day.
Na licha ya manufaa haya ya punda kwa wakulima, kuna tatizo linalotishia maisha ya wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa Nyandarua, nalo ni wizi na uchinjaji haramu wa punda.
Punda zangu zote niliamka asubuhi nikakuta zimepotea.
Wale watu wanaibaga hizo punda wawache tu.
Kwa upande wake, Cynthia Kioko ambaye ni afisa wa shirika la Farming System Kenya anasema kuwa kuongezeka kwa mahitaji ya kimataifa ya ngozi ya punda kunachochea uchinjaji haramu na wizi wa punda.
Mambo ambayo inachangia hii uwizi wa punda ni kwa sababu ngozi ya punda inatumika, inaexportiwa nchi ya China kutengeneza mafuta yenye inatumiwa na wanawake sana, inaitwa ejiao. Kwa hivyo demand yake iko juu.
So we think the driver of this illegal business is mostly the high demand of the meat in the urban towns.
Zaidi ya hayo, mashirika kama Brooke East Africa na Farming System Kenya yanashinikiza kupiga marufuku kabisa uchinjaji wa punda humu nchini, utekelezwaji wa sheria kikamilifu na uhamasishaji wa vyombo vya habari ili kuhakikisha kuwa idadi ya punda duniani inaongezeka. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.